Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo alijibu maswali kadhaa na kituo cha BBC, na moja kati ya swali ambalo liliulizwa ni kuhusiana na serikali ya Tanzania kuzuilia mwaniaji mkuu katika uchaguzi huu ambaye ni Tundu Lissu katika kuwania uchaguzi huu ili kufanya uwe wa haki kwa kila mmoja. Lakini akasema kwamba hakuna mwaniaji hata mmoja ambaye alizuiliwa kuwania, isipokuwa wale ambao hajawania ni wale ambao walikataa kusaini bana fomu ya maadili. Anasema kwamba code of conduct ambayo ilihitajika kila mmoja kuisign, kuna wale ambao walikataa. Nadhani kwamba hapa anamkusudia Tundu Lissu.
No major candidate was excluded. The candidate who excluded themselves is not by not signing the code of conduct for participating in the election, and this is as per the law. I, as a minister, also had to sign that code of conduct, maadili. It's called fomu ya maadili. If you don't sign that, you cannot become a minister.
Lakini pia amedokeza kwamba matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 yatatangazwa rasmi leo Jumamosi, baada ya siku tatu ambazo zimepita toka uchaguzi umefanyika. Lakini pia ameweza kudhibitisha kupitia mahojiano hayo kwamba Dar es Salaam iko salama na ina amani, tofauti na picha ambazo tunaziona na video ambazo tunaziona za maandamano. Amesema kwamba marufuku ya kutotoka nje imewekwa kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi, isipokuwa kwa wale ambao watakuwa na udharura na sababu kuu ya kuwafanya wawepo nje. Lakini mchana anasema kwamba kuna utulivu na shughuli zinaendelea kama kawaida. Lakini ni taarifa ambazo kama anajichanganya, sababu mwanzoni alikuwa amesema kwamba hajapata idadi kamili ya uharibifu ambao umefanyika, na amesema kwamba walizuilia mtandao kuwepo sababu zile picha na video ambazo tunaziona ni za sehemu ya vijana wadogo tu na kundi la watu wadogo ambao waliamua kuja kufanya uharibifu katika shughuli hizi za maandamano. Lakini kwake akasema kwamba Dar es Salaam iko salama, shughuli zinaendelea kama kawaida. Lakini amesema kwamba Dar es Salaam pamoja na kuwa na utulivu huo, video ambazo zinasambaa ni za wahuni wachache tu ambao wameamua kuichafua serikali. Una maoni gani kuhusiana na hili? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.
Dar es Salaam is very, very peaceful. I've been around today a lot. The restrictions is between 6 p.m. in the evening to 6 a.m. in the morning. And that restriction is you have to have a reason when you go out in order to maintain the peace in the country. But during the day, everybody is free.